Habari yako?
Salama za kwako.
Mchezo umeutazamaje kwanza mpaka unaisha? Mmeweza kupata goli moja dakika za mwishoni kabisa.
Kwanza kwa majina naitwa Baby Mary kutoka kamati ya Roho Mbaya Simba Sports. Mchezo nimeuona mzuri, hii ndio Simba yetu ile tuliotarajia. Tuliomba sana tuwaamini vijana, tuwaamini wachezaji wazawa. Leo umeona mchezo umeweza kubadilika. Ibrahim Ajibu kaingizwa, kaza kuonyesha mchezo wa utofauti, kaza kupambana mpaka tumeweza kupata goli dakika za mwisho, Kagere katupa matokeo. Kwa hiyo naamini Simba tuliokuwa tunaitarajia, tuliokuwa tunahitaji ndio hii sasa hivi. Tulisema tujipe muda kwa sababu tunajijua mwanzo wa ligi huu, lakini leo hii umeona ile Simba tunaimaanisha sisi.
Vijana,
Ya timu tulikuwa tunahitaji waamini vijana, waamini wazawa, wachezaji wetu wazawa pia wanaonyesha mapambano. Umeona kama mchezo wa leo kaingia Ibrahim Ajibu, mchezo umeweza kubadilika dakika za mwisho kabisa tukaweza kupata goli. Ndio Simba ambayo tulikuwa tunaitarajia sisi. Mashabiki bado hatujakata tamaa, bado tuna imani na timu yetu.
Lile pila biriani ambayo tulikuwa tukilishuhudia misimu kadhaa iliyopita, umeliona siku ya leo au ni bado butua butua?
Pira biriani mimi nimeliona, hata mchezo uliopita ulikuwa mchezo mzuri tu, mchezo yani ni kwamba tu tuliweza kukosa matokeo. Na siku zote katika mchezo wa mpira kuna matokeo matatu. Kwa hiyo tunaamini bado lile pira letu liko pale pale, timu yetu iko vizuri, bado tunaamini kombe letu tunalitetea la NBC. Kwa hiyo ni wape mori mashabiki wenzangu, tusikate tamaa, Simba yetu bado iko imara, tusikatishe moyo wachezaji wetu, tuatie moyo kwa sababu hakuna siku zote unaweza ukashinda wewe, mchezo huu haupo duniani.
Tukiachana na ushabiki, Simba imefanya mistake sehemu gani? Ilionekana sana kushambulia lango la Namungo. Sehemu gani ambayo walikosa mistake na wakashindwa kupata goli dakika za mapema sana?
Mimi naamini tu haikuwa kwenye nafasi za kushinda kwa sababu waliweza kupambana. Uliona Morrison kakosa goli la wazi, Maseko wengine wameweza kukosa magoli ya wazi. Ni kwamba tu muda ulikuwa bado. Sote mwanaume akipambana sana goli linapatikana dakika za mwisho sana. Afu asikwambie mtu goli la mwisho huwaga ni la kipekee, afu ni goli tamu sana. Ndio maana goli linapatikana, goli la mwanaume linapatikana dakika za jioni, yani za jioni kweli kweli. Ndio inavyokuwa kwa Simba sasa.
Wapinzani wenu wanaongoza ligi sasa hivi, nyie mkifuatia mnawaambiaje?
Ile baskeli ya miti tu dada, umeona mchezo wa jana kakosekana Aucho tu, mpira ushaanza haueleweki, mara penati anashika Mayele, penati wanapoa Yanga. Kwa hiyo mimi bado naambia tumewatanguliza na baskeli ya miti. Tunaombele ni nafasi yetu, endelee kuhifadhi baridi. Naamini wanaisikia baridi kwa sababu mwenyewe bado hajafika kwenye ile nafasi. Siamini Yanga ambayo ya kuchukua ubingwa bado sana, naamini timu yangu ni bora na bado inapambania ili kombe mara ya 5 mfululizo.
Shukrani sana.
Asante.